Mimi kama John the 45, jambo la kwanza nataka kuongelesha youths wale walinunuliwa, youths wale walikuwa wanajifanya Gen Z, siku hizi wameweka tumbo mbele. Nataka kuongelesha Morara Kebaso, wakina Kasamuel Makore na mwingine anaitwa Matiba, anaitwa Ronald Matiba Maliba. Nataka kuambia hivi kwamba the politics of hypocrites, the politics of deceit, the politics of brokerism iliisha Kenya. Nyinyi mjitokeze peupe na mwambie wa Kenya mshakula pesa ya William Samoei Ruto, na nyinyi mshanunuliwa, na nyinyi mshaweka kwa mfuko. Hakuna viongozi wa Gen Z na hakuna viongozi wa youths. Hao wenye wanaongea wanajipanga kwa hizi maofisi hapa town, kama wakina Kasamuel, wakina Morara Kebaso, wakina Arnold Maliba, hao ni wezi na ni watapeli. Nyinyi mnakuja kutuambia kwamba tusipigie Rigathi Gachagua kura, ati mara Gachagua alifanya nini? Tusipigie Matiang'i kura, manake yeye alikandamiza wananchi. Mimi nataka kuongelesha wewe Kasamuel. Wakati walikuwa wanaimpeach Rigathi Gachagua, wewe kama Kasamuel ulilipwa na serikali kwenda kupiga vote of no confidence pale Bomas. So you don't have any audacity ya kuelimisha sisi kama youth, kuelimisha Gen Z jinsi watapopiga kura. Wewe Kasamuel, tulikuona kwa ndege na Raila Amolo Odinga, jamaa wa vitendawili na jamaa mchawi. Tulikuona amekuroga akakuingiza kwa ndege na ukasema kwamba wewe ni mtu wa ODM. Nataka nikwambie hivi Kasamuel, nitakana ujue kwamba sisi chama ya kama ya Rigathi Gachagua bado hatuja launch. Wewe Kasamuel, kaa huko kwa ODM, endelea kung'oa reli, kaa huko ODM, endelea kurusha mawe. Kwanza unakuja kutuongelesha wakati umevaa tai iko na orange. Sisi kama chama yetu ya Rigathi Gachagua hakuna mahali iko na yellow, hakuna mahali iko na orange. Wewe Kasamuel, onda ODM. Morara Kebaso, sisi ulituomba tutume 100 100 kama youth, ukatuambia tukutumie 100 100 kama Gen Z, tukakutumia 100 100, ukaongeza kazi ya viti. Kwa hiyo kazi yako ukasahau sisi wananchi. Ukaenda pale ukajifanya umekaa pale kwa opposition, ukiongelesha wakina Rigathi Gachagua, ukiongelesha Martha Karua, baadaye unatoka juu ulinyimwa cha tumbo yako, ukaanza kusema kwamba hakuna mtu kwa opposition ambaye tunaweza pigia kura. Wewe Morara Kebaso, kwanza fikisha 35 years ndio uanze kutuambia kama utasimama president. Juu katiba inasema mtu atasimama president kama amefikisha 35 years. Wewe Morara Kebaso, enda ukae na huko Sugoi, uanze ufagie nyumba ya William Samoei Ruto, manake huyo ndio baba yako, huyo ndio project yako. Wacha kutusumbua sisi kama Gen Z, wacha kutusumbua sisi kama youth. Na nataka kuambia youth and Gen Z, musisikie mtu anaita Morara Kebaso. Morara Kebaso is a project. Kasamuel is a project ya Raila Amolo Odinga. Morara Kebaso is a project ya William Samoei Ruto. Arnold Maliba ni project ya William Samoei Ruto. Manake Arnold Maliba, wewe ndio ulikuwa strategist, UDA strategist. Siku hizi sijaiona ukitenda ukiresign pale UDA ukisema wewe si UDA strategist. Wewe, when it walks like a duck, it talks like a duck, it is a duck. My friend, you cannot cheat us as Kenyans kwamba unaongea niaba ya Kenya, ya youth. Sisi kama youth tuko na kiongozi wetu na ni Rigathi Geoffrey Gachagua. Sisi kama youth tuko na mtu wetu wa kutuongelelea ambaye ni Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi kama youth and Gen Z tuko na mtu wa kutuongelelea ambaye ni Fred Matiang'i. Tuko na mwingine wa kutuongelelea ambaye ni Martha Karua. Tuko na mwingine wa kutuongelea ambaye ni Babu Owino. Na sisi tunataka kutuambia hivi Raila, uliona juzi Vile Babu Owino aliingia Homa Bay, uliona vile alikaribishwa, uliona vile alipigiwa makofi mpaka ukapanga, ukaona vile utapanga aanze kupigiwa kelele, lakini it was too late. Sasa wewe Morara Kebaso na Kasamuel, wacheni kutupigia kelele. Endeni kwa William Samoei Ruto, mchukue ile pesa yenye ilikuwa imebaki, msaidie mafamilia zenu. Na wewe Kasamuel, saa hii najua unapiga kelele juu huko kwa ODM hakuna pesa, huko kwa ODM iko na wenyewe. At least badilisha nguo, tukuonyeshe kwa Munyoro, huko utapata bahati uanze kufaidika. Jambo lingine nataka kuongelelea Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga juzi ulituingiza kwa box, ukatuambia kwamba wewe chenye Sifuna anaongea msimamo wa chama, lakini at the same time Raila Amolo Odinga unaambia Sifuna kwamba apunguze uchungu. Sisi nataka kuambia hivi Raila Amolo Odinga, kama mimi John 45 nikiwa hapa Githurai, nataka kuambia hivi, wacha kuongea na midomo zote mbili, tangaza msimamo wako, wacha kuconfuse wa Kenya. Raila Amolo Odinga, hii si saa ya Tialala, hii si saa ya Tibim. Wewe ulisema kwamba hauko kwa serikali na ulisema Sifuna akiongea, hiyo ndio msimamo wa chama. Raila Amolo Odinga, kama umepagawa kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, ondoka, kuja tukupeleke wa Munyoro, huko ndio kuna matunda. Jambo lingine, wewe CS Mbadi unaambia Sifuna atapunguze ukali, atasikupige sana, atakusaidie wewe ufanye kazi, ndio ati ukifanya kazi 2027 ati tutasimama na tupite. Nataka kukuambia John Mbadi, you only have one vote. Na wewe ukienda kwa serikali ya Kasongo ulisema kwamba unaenda kama expert. Kwani expert ameanza kulialia? Wewe Mbadi ulisema kwamba wewe ukiwa kwa serikali ati pesa itakuwa inalala Siaya. Nataka kuambia namna hii, juu mimi si Mjaluo, wacha pesa ilale Siaya ama Bondo. Mimi nakwambia wewe, hata upake Ruto mafuta, hata upakwe chumvi, hata upakwe sukari, tushajua wewe ulienda kwa William Samoei Ruto akakuroga, akili ikabadilika, haijakuwa tena ODM.
They are not the same.
John Mbadi, wacha kututisha, wacha kutupangia. Sisi tunajua jambo la kwanza, Kasongo akienda nyumbani, wewe unaenda Suba. Kasongo akienda nyumbani, wewe na baba yako either ubebe machungwa ama machungwa ibebe wheelbarrow, mkienda safari moja hadi huko Bondo na Sugoi. Jambo lingine nataka kuongelesha mtu anaitwa Gladys Wanga. Gladys Wanga, umenishangaza sana. Umenishangaza sana kwamba Ong'ondo Were Charles alipokufa umelia sana kuliko hata bibi yake, kuliko hata watoto.
Kuliko wengine, kuliko watoto.
Nataka Gladys Wanga utuambie kama Charles Ong'ondo Were ni bwana yako ama ni mtoto yako, lakini kitu najua ni huyo ni bwana yako.
Ai.
Gladys Wanga, Ong'ondo Were alikufa, umelia kila siku mpaka bado sahii unalia. Wakati vijana waliuliwa 2013, 2007, 2017, 2022, wewe Gladys Wanga ukiwa ODM hukuwahi toa hata machozi, hata ile tu ya kutinginia tuone kama inaweza kuwa inataka kutoka, haikutoka.
Eh. Saidi analia sana.
Siku za high cost of living, Raila akiandamana na watu wa ODM wakafungua milango pale Kisumu, pale Kondele, polisi wakaua, polisi wakapiga. Wewe Gladys Wanga hukulia na hata hukutoa sauti. Ni nini chenye Charles Ong'ondo Were alikuwa amebeba chako na amekufa nacho chenye unalia kila siku?
Hata Gen Z kulia.
Wewe Gladys Wanga, utuambie mbona unalia kuliko bibi ya Charles Were, kuliko hata watoto?
Nalia kuliko wenyewe, kuliko watoto.
Mbona unalia kiasi hicho? Utuambie, sisi kama Wakenya tunataka kujua siri yako ya kulia. Ilibidi mpaka ukasema wewe mwenye ulikuwa una support Ruto, Gladys Wanga, ukasema you did not sign for assassination.
Sisi tunataka kuambia namna hii, whether you signed for assassination, whether you signed for what, tunataka kuambia wewe Gladys Wanga, sisi tunajua namna hii, serikali ya William Samoei Ruto ikiunganishwa na serikali ya Bwana Kitendawili na Bwana Tibim na Bwana Mchawi. Juu nilikuambia hii serikali ni ya watu wawili, inaongozwa na watu wawili. Hii serikali ni ya mganga na mwizi. Manake Raila akikampeni aliita Ruto mwizi, Ruto akaita Raila mganga.
Yes.
Sasa hii serikali ni ya mganga na mwizi. Ndio Gladys Wanga, mtaendelea kukufa na bado hamjakufa. Mimi niliwaambia kama John the 45, kila Saturday tunataka matanga ya kiongozi. Tukimaliza na MCA tunaenda MP. Tukitoka kwa MP tunaenda kwa Prime Minister Mudavadi. Tukitoka kwa Mudavadi, obvious tutakuwa na karibia Kindiki. Tukitoka kwa Kindiki tuzike Ruto. Sisi matanga yetu tutafurahia tukizika viongozi. Juu times has come whereby wananchi inafaa wa attend matanga ya viongozi. Juu nyinyi mmekuwa heartless, nyinyi hamuna agenda, kazi yenu juu mlikuwa Gen Z, tena mmerudi kila time mnataka kuua wananchi wa kawaida, mnaongezea ushuru. Nyinyi mmekula pesa yao ya help, nyinyi mmekula pesa zote za afya, mmekula pesa yote ya NSSF, mnafaa mkufe. Jambo lingine nataka kuongelelea mambo ya IEBC.